Naam, ndugu yetu, habari, karibu sana. Kuna kuku mmoja tulisha kumuonesha hapa jinsi alivyoweza kupata changamoto. Ukiangalia huyu kuku hapo kuna A na B. Hapo ni kabla. Huyu kuku ukiangalia, angalia hiyo shingo jinsi anavyofanya na anavyohangaika hivyo. Ya, tulisha kueleza tatizo kama hili, yaani matatizo ya vitamini ya upungufu wa vitamini, lakini pia kwa sababu vitamini zinapelekea kinga ya mwili kushuka au kuongezeka. Kwa hiyo kama vitamini imepungua, na maana kinga ya mwili wa kuku huyu inaweza ikapungua kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo itapelekea kuku ni rahisi sana kushambuliwa na magonjwa ya virusi. Sasa inaweza ikaambatana pia na matatizo ya virusi kwa kuku wako. Kwa hiyo njia pekee ambayo unaweza kumsaidia kuku kama huyu akipata matatizo kama haya, matatizo yote ambayo yanapelekea kuku kuweza kuanguka, wengine wanasema kuku wangu ana kifafa, yani anaanguka baada ya muda anainuka, au anapesuka pesuka baada ya muda anaanguka, au anapata kama kizunguzungu. Matatizo yote ya kuzungusha shingo na kukosa hiyo balance vizuri kwenye shingo ni matatizo yote hayo ya upungufu wa vitamini, lakini pia anaweza kuambatana na magonjwa ya virusi. Kwa hiyo njia ya kwanza unatakiwa uweze kumtenga huyo kuku akiwa peke yake kabisa. Yaani kama unafungia basi au unafugia ndani, unatakiwa umfungie sehemu uweze kumuondoa na wale kuku wengine. Mara nyingi sana sio rahisi kuku wote wakapata matatizo kama haya. Huwa mara nyingi huwa ni kuku wawili au mmoja kwenye banda wanapata matatizo kama haya. So kama matatizo haya yameambatana na virusi, ni rahisi sana ugonjwa huo kuweza kuambukiza kwa kuku wengine. Kwa hiyo kwa tahadhari zaidi, tunatakiwa tumtenge kuku kama huyo. Lakini pia tunatakiwa tutafute vitamini tuweze kuwapa kuku wako kwenye maji. Tutawapa vitamini mara kwa mara kwenye maji, na kama utaweza unaweza ukatafuta binzari. Binzari ina uwezo mkubwa sana wa vitamini na vitamini nyingi sana. Kwa hiyo tulishakueleza jinsi ya kuweza kuandaa binzari kwa kuku wako, jinsi ya kuweza kuwalisha kuku wako binzari. Lakini ukipata binzari ambayo ni mbichi ukaweka kwenye maji, basi itakusaidia sana sana katika kuwapa kuku wako na ukapata vitamini kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ukaangalia kuku B jinsi alivyo, huyu ni kuku ni ule ule ambaye tulimuona hapo kwenye A, na lakini tuliweza kumsaidia huyu kuku kwa njia kama hiyo. Kwa kuku huyu B ukimwangalia baadaye alirudi kwenye hali yake kawaida, shingo ikakaa vizuri, na huwezi amini mpaka sasa hivi anakuwa na afya nzuri. Kwa hii tuliweza kumsaidia kuku kutokana na matatizo hayo ya vitamini ambayo ilipelekea kupinda kwa shingo au kuinama kwa shingo kwa huyo kuku. Unaweza kukata tamaa na ukajua kwamba ufugaji haiwezekani. Kumbe unaweza kuokoa kuku wako kutokana na vifo au ukamsaidia kuku wako aweze tena kuimarika, afya yake ikawa njema. Na wewe sasa, kama una swali lolote lile katika video hii au kuna sehemu ambayo hujaielewa, pia unaruhusiwa kucomment hapo. Lakini si lazima kwenye video hii tu. Kama una changamoto nyingine yoyote ile katika ufugaji wako, basi pia unaruhusiwa kucomment hapo na sisi tutaweza kukusaidia kutatua hiyo changamoto ambayo unayo. Tukutakia kila la heri hadi wakati mwingine.
Iwe ni shambani, zizini, bwawani, bandani hadi sokoni, yani kote, Agalustv tumekusogezea kiganjani kwako. Ili usipitwe na yote haya, subscribe Agalustv now.